Anatakiwa apigwe kwa mawe, si ndio?
Amen.
Yes. Walipofika kwa Yesu, Yesu akamtetea, na wale wote waliokuwa wameshika mawe wote wakadondosha mawe yao, wakaondoka mmoja mmoja, hawakumtupia mawe. Wakati nasoma hapa nikasema hivi, hawa jamaa kama wangetaka wamuue yule mwanamke wasingempeleka kwa Yesu, wangempiga kwa mawe huko huko walikokuwa. Lakini kitendo cha kumpeleka kwa Yesu walifanya kosa kubwa sana. Hakuna namna yule mwanamke angeenda kufia mikononi kwa Yesu. Yaani maana yake ni kwamba kama shetani alikuwa anataka akuue, angekuua kabla hujamjua Yesu.
Amen.
Kama alitaka haribu maisha yako, angeharibu kabla hujaja hapa kanisani.
Amen.
Ile kwamba umeshakuja mahali hapa, umeshajazwa Roho Mtakatifu, shetani amechelewa sana.
Amen. Yes.
Hakuna namna anaweza akaharibu maisha yako, kwa sababu kama hakuyaharibu maisha yangu wakati sina Yesu, hawezi akayaharibu wakati niko mbele ya Yesu.
Amen. Amen.
Siwezi nikaenda kufia mbele za Yesu kama sikufa kwenye dhambi, siwezi nikafia mbele za Yesu.
Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.